Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Huyo natoka naondoka nayo. Tuko ndani ya gari, Mr. Lee anambia, "Abdul, when the day you going to be in Tanzania, you gonna make me to be boring, man. I don't know how it's going to be." Yani siku yote nitakayokuwa nimerudi nyumbani, yani yeye atakuwa yuko upweke, hajui itakuwaje. Nikamwambia, "Mr. Lee, before that to meet with me, how it was?" Yani kabla mimi naye hatujakutana ilikuwa vipi? Alibidi akacheka, anambia, "Abdul, you got it." Yani anambia una maswali mazuri sana wewe Abdul. Anambia it was just normal life. Nikamwambia even when I'm going home it's going to be the normal life. Anambia, "Okay Abdul, but I don't know it's going to be normal. Let's go, Abdul." Au tunaingia ndani ya gari tunaondoka. Sasa siku ile tunaondoka, Absefu, mimi nilimwangalia sana Mansuri, sababu ule Mansuri alikuwa yukasimama nje ya take away lake.
Mm.
Kile take away chake kile alikuwa kasimama Mansuri. Sasa nikawa namwangalia sana, yani kwa nini yule Mansuri leo kasimama pa? Siku zote sisi tukiondoka Mansuri hayupo pale.
Mm.
Naona Babu Sefu bwana.
Mhm. Mm.
Nikasema huyu Mansuri leo mbona kasimama sana hapa? Ana kitu gani huyu? Sisi mpaka tunaondoka Babu Sefu, yule Mansuri kakaa pale kama kashangaa. Okay, tukaondoka sisi. Barabarani tunda zetu. Sasa tuko barabarani nikamwambia Mr. Lee, "Mr. Lee, mbona wakati tunaondoka pale Mansuri kashangaa sana?
Mm.
Mbona kashangaa sana Mansuri pale?"
Mm.
Unaona bwana. Akanambia bwana Mansuri,
Mm.
Mansuri sijui ana nini Mansuri.
Mm.
Mansuri sijui ana kitu gani, lakini tutakuja kujua kesho.
Mm.
Kwa sababu rafiki yake mkubwa tu.
Mansuri.
Mr. Lee rafiki yake mkubwa sana, mpaka aliponunua ile eneo akampa yeye kile kieneo pale afanye biashara.
Mm.
Anambia tomorrow when we come I'm going to ask Mansuri. Wewe umemwangalia sana, namwambia yeah, I'm looking a lot to Mansuri. I saw something to Mansuri like we wonder something on us. Yani kama anashangaa kitu fulani kwetu sisi. Sasa kaingia ndani tunatembea tunda zetu. Anaambia tomorrow when I'm coming back we going to ask Mansuri. Mpaka tunafika home anaambia, "Abdul, what do you see for Mansuri? You never told me nothing even one day about Mansuri, but today you told me something about Mansuri." Nikamwambia, "Mr. Lee, that's the way I talk. But I don't know in deep about Mansuri." Anambia Mansuri is my best friend, man. Basi Mr. Lee pale tuko nje akampigia simu Mansuri.
Mm.
Pale pale nje. Mimi nataka kuingia ndani, anambia Abdul, don't go inside. Akampigia simu Mansuri. "Mansuri vipi?
Ndio hivyo mbona?
Mbona mimi tunaondoka Abdul anasema ulikuwa umekaa umeshangaa sana unatuangalia sisi." Mansuri sasa anamwambia Mr. Lee, anamwambia Mr. Lee, anamwambia ja, Mr. Lee ujue siku zote ninazokuona lakini hizi siku zinazokwenda mbele na kuona kama we mgonjwa hivi. Mansuri anamwambia Mr. Lee.
Eh,
Mr. Lee anamwambia, "Abdul, you hear Mansuri talking?" Mansuri, he say he thinks I'm sick. Tomorrow I'm going to hospital. Mr. Lee alikuwa na ugonjwa fulani lakini mimi nilikuwa sijui.
hujui.
Na wala hajawahi kuniambia.
Ugonjwa gani alikuwa nao?
Sijui lakini hajawahi kuniambia, ni siri ya mtu. Unajua kuna watu wengine wanazaliwa na maradhi.
Mm.
Kama maradhi gani haya?
Kuna maradhi watu wanakosa chembe chembe za mwili, dokta wanahitaji sijui, nadhani kitu kama hicho. Mtu anakutana umeona bwana Babu Sefu.
Mm. Mm.
Basi asubuhi naamka naambia Abdul, today you send we don't go job today, going Guestville shop pale anapouza mkewe pale.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe akatoka asubuhi, mimi nikaenda pale dukani. Kakaa mpaka saa 6. Saa 6 mkewe anambia Abdul, you can go home. Ila kunambia I can go home. Nikamwambia okay, I'm going home. Akanigea randi 100 ya kula mfukoni. Basi pale pale mimi nilitoka Babu Sefu nikapanda ice kwanza. Nikasema ngoja niende Woodstock kwa Kunjani. Kenda zangu mpaka Woodstock nikamfuata Kunjani. Kunjani vipi? Poa ndugu yangu. Bwana nakumbuka ulichoniambia siku ile. Anambia mimi nakumbuka. Inakuaje? Anambia bwana Manikadiole bado. Yule mtu ambaye alikuwa anakuja kutupa sisi mchongo hajakuja.
Aja aja.
Nikamwambia sasa inakuaje? Anambia bwana mimi leo rafiki yangu mambo yangu yako mabaya, lakini nataka kwenda Mobri. Kuna msikiti mmoja nataka kwenda kule, kuna shehe mmoja anatoa
Sadaka.
mavumba si. Ambia twende zetu. Na mpaka tukaingia kwenye gari mpaka kule Mobri pale msikitini. Kaingia ndani kule kwa shehe, mongo la shehe Babu Sefu.
Mm.
Lakini maluuni Firauni. Naona Babu Sefu bwana. Basi kaingia ndani huko.
Namba namba hiyo.
Lakini yeye maluuni mshenzi tu. Naingia ndani huko nini, toa toa vitu vile, katupa vitu nini, au sio bwana?
Mm.
Tukatia ndani ya gari.
Vitu gani vilikuwa?
Mikate, sijui nyama hizi, mafuta, mchele, vitu vyote vya kula kula hivi.
Okay.
Basi sasa tuko pale getini pale.
Mm.
Mara tunaona gari zinakuja pale msikitini pale.
Mm.
Aisi kama tatu hivi. Zile aisi zote zikashuka. Yani ile eji ya katikati ile ya vijana yani.
Miaka 18 kwenda juu
Yani wale vijana shababi wale.
au 28 kushuka chini.
Unaambia wameshuka wote na mtu mzima huyu mmoja. Unaambia tuwashangaa huko ndani yule shehe wa pale msikitini ambaye yani huyo sio shehe, yani huyo ni shehe lakini kapewa mamlaka ya kuwa store.
Mm. Storekeeper pale yani. Mm.
Bwana Babu Sefu tunasikia anapigwa ndani. Pigwa ile mbaya.
Na nani sasa anapigwa na wale shehe?
Na wale vijana walokuja wale na gari na shehe mwingine yani.
Mm.
Pigwa ile mbaya yule mtu mzima. Mara mle ndani ya gari katolewa mbongo bwana.
Mm.
Apelekwa kule kule
Ndani.
naye kaoza alivyochapwa chapwa. Chapwa ile mbaya kaoza. Kunjani anambia waona Manikadiole. Nikamwambia tuangalie nini hapa tupate kujua rafiki yangu. Naambia atandikwa ile mbaya shehe mtu mzima ndani. Naye anatolewa ndani kaoza, manake waya zinakata mpaka kwenye kanzu juu.
Mm. Mm.
Aya katiwa ndani ya gari na ule mshikaji akatiwa ndani. Sasa pale kuna wabongo wamekaa nao walikuwa wanangoja kupewa sadaka. Tukawauliza nyie vipi? Anambia bwana unajua nini? Yaani yule babu yule wa kule store yule etikeli zake mbaya sana yule. Yule babu anagongwa.
Mm.
Yaani anachukua wabongo anawaingiza kule store anamgonga ndo anawapa Kumbe sasa alitegewa kamera yeye juu.
Vitu ajue
Yaani yale mambo alikwenda akafika mpaka kwa wenyewe wenye mamlaka yao.
kwa wenyewe.
Naambia mara baada ya kuondoka naye sisi tumekaa tunahadisiana pale, mara unaona ule mbongo anakuja anateremshwa.
Mm.
Kabadilishwa nguo nini kila kitu.
Kila kitu
Yaani kaeka mstari kila kitu. Yule babu ndo kaambiwa tena msikitini usifike hata robo.
usifike.
Ukija ukifika tunakuja kukuua. Ndio yule mbongo anatuelezea bwana, jana juzi bwana, mimi yule babu kaniingiza ndani mule ananivulia nguo nini ndani store kule.
Eh,
Ikabidi mimi nimgonge si. Unaona kumbe kumgonga watu wanaona mimi nimekwenda kushikwa barabara ya juu huko ndio nimekuja kukamatwa si.
wanaona.
Nilikataa, ndio maana unaona hivi nilivyopigwa hivi. Alafu naja kuonyeshwa kwamba wewe si ndio wewe unakataa nini sasa?
Kamera.
Ndio unaona nimekuja nao mpaka hapa kuja kutoa ushahidi kwamba ndikwe kweli.
Ni kweli.
Ndio alipoanza naye yule babu kuchezea, anambia Mansuri, unaona, namwambia nani Kunjani, unaona maisha mengine.
Kwa hiyo Kunja naye alimkosa kosa naye.
Sijui pengine yeye hapajua sana pale kuja. Mimi sipajui, mimi kila siku niko kazini huko. Sendi kuombaomba sio, umeona? Lakini yeye kila siku mara anakuja pale nini, naambia bwana twende zetu kicha wangu. Maisha haya sio masiara, ndo yanrudi yale maisha yule kicha wangu Mabuba yule. Nakumbuka Babu Sefu, Mabuba da, naambia twende zetu homo rafiki.
Mm.
Mpaka tukarudi zetu Woodstock kule. Naambia Kunjani, sasa mimi ujue vitu hivi kubeba mpaka Rylands mimi siwezi kwenye treni au kwenye ice.
Siwezi.
Sasa hivi vitu kaa navyo wewe mwenyewe. Anambia Manigadiole vyote unaniachia hivi. Naambia zuia wewe. Akanitolea randi 50 akanipa. Hivi nikatia mfukoni, naambia naona mzee una banka la nguvu. Naambia hili banka acha liwepo tu. Mimi nikapanda gari nikarudi zangu home Babu Sefu.
Sasa ungevichukua ungempeleka mamako akikosa kule.
Mbali nimechoka.
Mbali ilikuwa.
Babu Sefu saa nyingine akili inachoka bro bwana. Kaa nimechoka kiakili yani.
Mm.
Nikarudi zangu kule home. Narudi home kule jioni saa 12.
Mm.
Nakuta gari imerudi pale ya Mr. Lee. Kaingia zangu ndani. Naingia ndani tuna mfanyakazi anaambiwa mwite Abduli. Nikaitwa. Nikaja nikakaa na Mr. Lee pale jikoni pale. Kakaa na mimi nimekaa. Anambia Abdul, unajua Mansuri, you know every day Mansuri he look at me, my footstep. That's why I told Mansuri is my best friend. Nikamuuliza for what? Anambia yes really I was sick man. But me I never, yani anavyo vitu vya kujijaribia au sio?
Mm.
Lakini yeye kama mwezi na nusu hajajiangalia.
Hajavipima. Mm.
Akanambia Mansuri, you look at me every day. If I got a small change in Mansuri, he knows about it. So tomorrow Abdul we going work. Nikamwambia so you are okay now? Anambia now I'm okay Abdul. Basi mimi nikarudi zangu ndani. Nimesema duniani, je, kama angekuwa kama mimi ndo naumwa vile alafu sina uwezo kama hivi inakuwaje Babu Sefu?
Ndio umedondoka moja kwa moja.
Unaondoka maisha. Basi nimerudi zangu ndani nimetulia najiuliza yani. Lakini pia haja niambia nini anacho umwa.
Umwa. Na hukutaka kumuuliza.
Na sijataka kumuuliza. Nikasema labda itakuja kutokea siku nimuulize, kwa sababu ukweli unabaki kuwa ukweli tu na uongo utakuwa uongo.
Muulize. Uongo.
Basi mimi nikarudi zangu ndani. Nikachukua mke wangu wa Kihindi nikamtengeneza, nikawa nagonga. Gonga sana mle ndani. Kwa kumebakia viji viazi vyangu nikamenya nikachemsha. Mimi ndo ninavyopenda Babu Sefu.
Mm.
Viazi natia viazi na makabichi nakata, sijui parachichi mle ndani nakata, si unajua alikuwa na nini za kirasta.
Mm.
Vitunguu mimi nakata, karoti mle nakata, vikichemka tu mimi ndo napeleka pwani.
Pwani.
Hamna mafuta, hamna nini. Nikala pale, nimetulia, nasikia. Nahisi sasa Mr. Lee anaumwa nini? Yaani tayari ile kila kitu kishaniingia na mimi kunitia kama wasiwasi.
Wasiwasi.
Mtu wangu anaumwa nini huyu? Lakini nikasema ujue ukishakula unga unakuwa rahisi sana kudharau.
Mm.
Yaani mtu wa unga yani alivyo.
Mm. Mm.
Yaani hata kukiwa na jambo la muhimu, ndio maana wanaambiwa mteja anaweza pale anaweza akafa mamake na asende kuzika. Yaani akishakula ile ngada tu ikimuingia tu, cha kawaida.
Cha kawaida tu hicho.
Mimi basi nibuka mle ndani kula unga wangu, akasema hii kawaida hii. Hii cha kawaida tu, acha. Utakuja kujua mbeleni.
Mbeleni.
Basi Sefu unavyokula unga kukucha kuchelewi.
Mm.
Yaani vile nilivyokula unga pale nilivyoegemea tu kitanda naja kusikia nasikia nagongewa.
Yaani socks sijavua, yani nimelala hivyo hivyo tu kitandani.
Mm.
Kama nilivyolala jana. Jana unajua nimelala chini tu kwenye carpet. Yaani nimeingia mule ndani nimelala, nimeandika andika, mwisho wake najikuta nimelala.
Mm.
Nimelala hapo hapo kwenye carpet.
Mm.
Ona Babu Sefu.
Mm.
Da. Nasema mazingira haya yako vipi haya katika nchi hii? Mbona mazingira haya yako hivi? Basi asubuhi kaniamsha. Au kaingia ndani ya gari na kwenda zetu barabarani. Naambia Mr. Lee, bado I'm not satisfied man. Anaambia kwa nini?
Waalaikum salam. Mm.
Anaambia kwa nini Abdul? Naambia I want to know.
Mm.
I want to know why, what you are seeking for.
Waalaikum salam.
What you are seeking for.
Mm.
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes. We are the best, the best, the best.